Naam, hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika interview ambapo moja kwa moja hii leo tupo hapa mitaa ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na mchezo uliopo ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, nazungumzia Dar es Salaam Young Africa ama Yanga, lakini wakiumana na Kagera Sugar. Nakumbuka mchezo wa mwisho Simba bila shaka walicheza na mchezo wa mwisho Yanga walicheza na Simba na wakaweza kutoka sare. Baada ya hapo wakasafiri kuelekea visiwani Zanzibar, ambapo kule walishia hatua ya nusu fainali ya michuano ya Mapinduzi Cup wakitolewa na Mtibwa Sugar, na hatimaye sasa tumerudi kwenye ligi yetu na Yanga anacheza na Kagera Sugar, na hapa ni naye moja kati ya mashabiki maarufu kabisa wa Young Africa. Mambo vipi kaka?
Ah, mambo poa, mambo poa.
Uko freshi?
Niko vizuri, niko fiti.
Naam, unazungumziaje kwanza klabu ya Yanga na mechi ambayo inaenda kutana nayo hivi sasa, kikosi kizima na mechi yenyewe?
Unajua kwanza mimi binafsi nianze shukrani zangu sana kwa GSM ambao wanatupatia jeuri sasa hivi ya kutamba mjini. Tumekuwa wanyonge sana, tumekuwa tukiumizwa sana, lakini GSM tangu wameingiza mkono wao pale, hakika imekuwa ni raha tupu. Kila shabiki wa Yanga, kila mwananchi, kila Mtanzania anafahamu, hata Simba wanafahamu. So na GSM kamshika Mo sehemu mbaya sana, ni ndio maana anatishia tishia nyau tu kama kutaka kumkimbia GSM kwa sababu ashaangalia kwamba Yanga inaenda kuwa ni timu ya level za juu. Umenielewa? Kwa hiyo sasa jamaa akichungulia mbele, akiangalia yule mtoto wa mjini akiangalia mbele anaona jamaa washanishika koo, washanikaribia kabisa, maana tunampumulia mgongoni, umenielewa? So akiangalia hivyo anaona hapa ngoja nitafute njia ya kukwepea, lakini haikwepeki mpaka tukutane nao tuwabonde, tukishawabonda ndo aondoke vizuri. Na namuomba tu atulie, na anapofanya maamuzi pia afanye maamuzi yenye nguvu za kiume. Unajua mwanaume yeyote siku zote huwaga anasimamia. Alafu Simba wamekuwa kama MARIO. Unajua MARIO ni ka kijana fulani ka handsome ka HB ambako hakana hela ila kanapenda vitu vizuri. So Mo alijichukulia tu kama amekachukua, yani unajua kakishakutana na jimama lenye pesa likaweka ndani, jimama akitishia tu kuondoka, basi kale ka HB waga kanafanya chini juu, yani hadi kanamlamba miguu na kumkata kucha na meno, ili mradi tu jimama lisiachie ngazi, umenielewa? Kwa ndo kama Simba sasa hivi ni kama MARIO fulani hivi, yani hawaeleweki eleweki, wameshikwa na lijimama.
Kwa mara ya kwanza Mo alivyo tweet ile Twitter yake ujumbe wake akisema kwamba ninajiuzuru na nafasi hii ya uwenyekiti katika bodi ya wakurugenzi ya Simba. Ile alivyoposti tu ule ujumbe, nyie wana Yanga hasa upande wako, kabla ya kurudi tena kwa awamu ya pili, awamu yake ya kwanza alivyosema, mliupokeaje ule ujumbe?
Binafsi mimi kama mimi, nisizungumzie wengine, mimi kama mimi nilichukia iweje aondokee kwa Mtibwa watoto wadogo, umenielewa? Kwa hiyo nikasema da, huyu jamaa ni bora angesubiri tukutane tena mwezi wa 4 inshallah tumtandike ndo akimbie vizuri, apate njia nzuri ya kukimbia. Sasa aliona hapa ngoja nikache kwa hawa watoto wadogo ili Yanga make wanavokuja moto siku wakinipiga wasiseme nimewakimbia wao. So mimi binafsi nilijisikia vibaya sana, ningelipendelea siku ambayo tumemtandika ndo aondoke kabisa mazima na asirudi, umenielewa? Kwa hiyo hizo ni mbwembwe tu za kutaka kutukimbia, lakini kusema kimbie kwa sababu ya kufungwa na Mtibwa au tumembana koo, hizo zote ni mbinu za kukimbia biashara. Unajua siku zote mfanya biashara lazima u slow down na lazima u grown up, umenielewa sijui. So inapofika wakati huo yeye kafanya hivyo, ni dhahiri kabisa anaiogopa Yanga kwa sababu Yanga imeshakuwa imara, imeshakuwa strong, imeshakuwa ni klabu ambayo inaenda kufanya maajabu sana hapa ndani na nje ya nchi. Kwanza ningelipenda tuzungumzie kama Mazembe hivi, AS Vita, kina Casablanca, wale wote hawa hivi vitimu vingine vidogo vidogo hapa mjini vikae kimya, visizungumze kwa sababu mwanaume ni sisi. Sisi ndo wanaume tunaotamba mjini hapa. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa na wafunga mdomo Simba wasiongee kwa sababu hawana issue, hawana lolote la kufanya. Sisi midume ndo tunatamba hapa mjini na ndo maana tuko strong, tunatembea, ni tunajiachia kama hivi, umenielewa?
Naona mmeshusha kiungo kutoka Ghana jana usiku. Mnamzungumziaje huyo kiungo? Maana watu wanasema wengine walikuwa hana timu, Mara aliachana na timu yake muda mrefu tu akawa yupo yupo, ghafla tunamuona anatua Yanga. Nyinyi mnamzungumziaje kiungo wenu ambaye kashuka jana wa Ghana?
Kwanza ningeliomba serikali yangu tukufu inayonisikiliza iongeze ulinzi humu ndani, maana ule muda sasa wa kuvunja viti umefika. Huyu mchezaji ambaye tumemuingiza, yani huyu mchezaji ni wa kipekee, hajawahi tokea hapa nchini. Huyu mmoja tu ana thamani ya Kagere kama 100, niongeze labda na wawili, kwa hiyo 102. Umenielewa? Huyu mmoja tu. Kwa sababu Kagere sasa hivi hana issue. Unajua sisi Yanga tuna wachezaji ambao wanatumia nguvu, hatutumii nini power bank. Alafu kuanzia hivi sasa nawaita Simba, nawapa jina mpya ambayo naianza kwako rasmi, wanaitwa Sopiako.
Maana yake nini?
Yaani Sopiako ni yule mtu ambaye anajiona ana uwezo, yani ni kama kijibwa fulani hivi ambacho uwaga kinaona, yani unajua mbwa akiwa kwao anabweka sana, yani hata kama hana makali yoyote. So akishaona mtu kapita tu akibweka, sa yule mtu akitisha tu kidogo anakimbia, umeelewa? Ndio maana ya Sopiako. Kwa na Simba yani jibwa koko ya kuona Simba ni Sopiako, ndo jina lao mpya hapa mjini, wanaitwa Sopiako.
Maana yake mbwa koko.
Umenielewa bwana? Yeah. Kwa hiyo mimi ningeliomba tu serikali iongeze ulinzi na hivi viti vikazwe kazwe nati za kutosha, maana ule muda wa Simba kuvunja viti ndo huu umefika sasa kwa huyu mchezaji.
Je, kwa usajili ambao tunauona lakini pia kwa pamoja na tumeona mmepata kocha mpya, benchi la ufundi limezidi kuimarika na mmevunja kamati zote na mnatarajia kutangaza kamati mpya. Je, hii ni ishara ya kwamba sasa mnaelekea kuchukua ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwanza hawa GSM bwana wana dhambi, maana wanachokifanya sasa ni kufuru. Umenielewa? Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, ni mipango thabiti ya kufika mbali kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni jeuri ya GSM. Kuvunjwa kwa kamati ina maana idara zote zimeshakamilika. Unajua mwalimu ambaye ni mwenyekiti wa klabu aliangalia akasema, hapana, kwa muda huu ambapo bado sijawa na confidence, bado sijawa na uzoefu, ngoja niweke watu kidogo ambao wawe wananisaidia huku nikiwa napata ujuzi, nikiwa napata uzoefu na namna ya kuendesha hawa mamilioni ya mashabiki wa Yanga. So ni mashabiki ambao sio wa kukurupukia uanze tu hey, hamna, lazima ujifunze, yani lazima uwe na muda wa kuendana nao, na ndio maana idara zote baada ya kukamilika sasa wameona sasa zile kamati zivunjwe ili waendelee na utaratibu mwingine, na hakuna kamati ambayo itaundwa kwa sababu kila sekta imeshakamilika. Kama ni maskauti wa kufuatilia wachezaji wapo, kama yani kila sekta imeshakamilika, na ndio maana ameona sasa ni muda mwafaka wa kuvunja. And then kama kuna labda kama kuna vyeo mbalimbali ambavyo atakuwa anavitoa au maelekezo fulani fulani, ndo atakuwa anamwagiza sasa mtu, sio kumteua kama kamati tena. Umenielewa? Yeah.
Okay, jitambulishe maana najua kama Akili.
Mimi naitwa Akili 5000, Akili Jumanne alimaarufu kama Akili 5000, mzee wa mabastola, mzee wa mabunduki. Niko fiti, niko vizuri mpaka ubingwa nachukua. Yaani moto haupoi, moto hauzimi. Mashabiki wa Yanga morali ipo ya kutosha, na nawatahadharisha timu hivi vitimu vidogo vidogo kidogo tutakuwa tunavisamee, tutapiga 2, 3, 4, 5 na kuendelea. Umenielewa? Yeah.
Ni maneno yake huyo Akili 5000 akizungumzia kuhusiana na klabu yake ya Yanga, lakini ndio maneno ya mashabiki na sina la ziada. Jina langu ni Hamza Fumo.